Wanakosa penalty Simba.
Sio tano. Larry Bwalya, Bernard Morrison,
Aha. Aha. Nyoni.
Erasto Nyoni, John Raphael Bocco, Mugalu, penalty tano.
Sawa. Sawa. Penalty tano za hivi karibuni.
Washapoteza msimu huu. Yeah, ni msimu huu.
Na tafsiri yake ni kwamba Simba ungeenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty pengine katika michuano ya Kombe la Mapinduzi shughuli ingekuwa tete.
Unajua issue ni moja. Nakumbuka Larry Bwalya amepoteza penalty kwenye Mapinduzi dhidi ya Salem View kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Ingawa Simba alikwenda kushinda huo mchezo goli 2-0, lakini ile penalty ni penalty ambayo ilikuwa inakwenda kuwaweka Simba mbele. Akawa amepoteza ule mkwaju wa penalty. Ukiangalia jinsi ambavyo alipiga ile penalty ni kama hakukuwa na confidence kichwani, alikuwa hajiamini na alikwenda tunasema kupiga P5. P5 ni kishuti, sio shuti, ni kishuti. Kilikuwa ni kishuti kidogo sana ambacho mlinda mlango alikwenda kufanya save. Ukiangalia penalty ya Mugalu ambao pia ameweza kupiga leo na ikaweza kuwa punched na Dida. Kwa moment kama ile tayari timu yako iko nyuma goli 1-0 na mmerejea kipindi cha pili, unahitaji morali, unahitaji kufunga hilo goli. Nimeona wachezaji wengi duniani ambao ni tunasema ni dead ball specialist, wapigaji wa mipira iliyokufa ikiwemo penalty. Mara nyingi sana utakuta labda mtu kama Bruno Fernandes anapiga tunasema panenka mara nyingi sana. Utakuta Cristiano Ronaldo anapiga knock ball, ni aina yake ya upigaji wa penalty. Lakini kwa penalty kama zile ambazo wanahitaji kuipatia timu matokeo ni za pressure, waga wanabadilisha kutoka kwenye ile natural ule utamaduni wao wa kupiga penalty, wanakwenda kupiga penalty zenye nguvu zaidi. Tazama mechi ya Sadio Mane, Senegal na Zimbabwe. Angalia upigaji wa Sadio Mane ile penalty alivyopiga. Hata kama mlinda mlango angeweza kuipanchi, asingeweza kwa sababu ilikuwa na nguvu sana, ilikuwa na power. Kwa hiyo wanapiga zile penalty kwa ajili ya kuirejesha timu kwenye matokeo. Lakini ukiangalia, yes, sometimes ukipiga vile kama timu inaongoza goli 3 kwa Mugalu inakuwa ni sawa, lakini kwenda kupiga chip vile nadhani haikuwa sahihi, wamepoteza. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi ile hali ya kupoteza penalty mfululizo inawasumbua kichwani, wamepoteza hali ya kujiamini. Na unahitaji kuwa na mwalimu ambaye ni master wa kufundisha mipira iliyokufa. Nilizungumza Simba alikuwa na matatizo kwenye defense, walikuwa wanafunga sana magoli, tunasema washambuliaji wanakaa blind side, wanafunga sana magoli. Nikazungumza kabla msimu kuanza kwamba kama Simba watapata mwalimu wa kuwafundisha mipira iliyokufa itakuwa poa zaidi. Sijui nani anayefuata sasa hivi atakwenda kupiga penalty. Ni jukumu la mwalimu kwa sababu kila anayepewa anapoteza mkwaju wa penalty. Kiufundi zaidi nadhani leo kocha Pablo alikuwa na siku mbaya kazini. Unajua kila mtu anakuwa na siku mbaya kazini, lakini Pablo leo kuanzia kwanza jinsi ambavyo amefanya selection, uchaguzi wa kikosi ambacho kimeanza, mimi nilivyoona nilikuwa na mashaka makubwa sana. Unakwenda na viungo watatu ambao wote ni defensive minded player, wote ni viungo wa kabaji, ni viungo wa chini. Sikuona haja. Kwa nini aliingia na mind ya kwenda kupiga tunasema high ball, mipira mirefu sana kutokana na hali ya uwanja, lakini ulikuwa unahitaji kuwa na namba 10 ambaye ni forward thinker, mtu ambaye atasimama nyuma ya Kanute na Mkude, ile mipira inayookolewa na mabeki wa Mbeya City mkute yeye aweze kudictate, kulazimisha na kupiga zile pasi mpenyezo kwenda kwa kina Mugalu na akafunga magoli. Lakini unaona mbele ya Kanute na Mkude amemwanzisha Mzamiru Yassin. Kwangu mimi Mzamiru Yassin ni mzuri akiwa hana mpira, lakini kama ana mpira mguuni sio mzuri kwa sababu passing ability ya Mzamiru bado ina mapungufu makubwa sana. Lakini ni kiungo ambaye sana sana anawinda sana na kusensi danger iko wapi, hatari, na kwenda kublock mipango ya wapinzani, lakini akiwa na mpira mguuni bado ni tatizo. Kwa hiyo likawa ni tatizo juu ya tatizo. Kipindi cha pili unaona kwamba ile game approach ambayo ilikuwa ni kupiga mipira mirefu kwenda kwa mshambuliaji wao ya Mugalu kuweza kuhold ni kama alikuwa amezidiwa na kina
Mugalu.
Na sio tu Mugalu, Bocco naye alikuwa
Mpoki.
Boko aliingia.
ameshaingia the time. Swali la msingi la kujiuliza ni kwamba kila panapokuwa na red card unapaswa kuongeza mshambuliaji.
Sasa kipindi ndo
Kila opposition anapopata red card unapaswa kuongeza mshambuliaji.
nadhani ilikuwa hivi kipindi cha pili, kwa nini aliamua kurudi na Bocco? Kipindi cha kwanza Mugalu alifeli, yani kila mpira mrefu uliokuwa unapigwa akina Waziri walikuwa wanaokoa kwa sababu walikuwa wazuri sana kuruka juu. Kwa hiyo akaamua kumuongeza mshambuliaji ambaye ni mrefu kama John Raphael Bocco ili aweze kurudi ile mipira, lakini bado ilikuwa ni sifuri kwa sababu ni kama tunasema I'm sorry kwa kutumia hili neno, Mbeya City walikuwa 10 uwanjani, lakini Boko ni kama aliwafanya Simba pia kuwa 10 kwa sababu no service kutoka kwa Boko.
Unajua kwa nini naye Boko alikuwa anaonekana ni kama vile ambavyo mnazungumza labda naye hakuwa na exist? Kwa sababu utasema Boko ni kama alikuwa exist. Mugalu amecheza kwa dakika 45 zote za kipindi cha kwanza. Naye alikuwa na exist. Hakuwa na shot on target even. Zaidi ya lile goli la offside. Of course Mbeya City walikuwa na defend vizuri. Mimi nilidhani kwamba it was about time naenda kuingiza mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia kwenda ku create chances zaidi kwa ajili ya striker ambaye alikuwepo Mugalu, ambaye alikuwa anaonekana first half alikuwa anakosa service vile vile. So nadhani kabla ya kuingiza substitution ya kuongeza striker, ulipaswa kuingiza mtu kama Sako ambaye unajua ni mzuri kwenye kutengeneza mazingira kama sio foul basi maana yake anaenda ku create chance ya goli kwa sababu yuko so penetrative, yani anapenya penya kwenye maeneo mengi. Kwa it's either atatengeneza dangerous fouls around au atatengeneza goli kama sio kufunga kabisa. So hicho ndio kitu ambacho kilitakiwa kufanyika kabla ya kuongeza striker mwingine ambaye unajua kipindi cha kwanza ulikuwa na standing striker mwingine ambaye ni Mugalu, naye alikuwa anashindwa kufanya kitu kwa sababu ya lack of service.
Yes, kuna mtu kanitumia message hapa anaitwa Rama kutoka pale Mtazamo Baba Shop. Anasema ile ilikuwa ni penalty clear ama namna gani?
That's a penalty, hamna kitu cha kujadili.
Kwa sababu
That's a penalty.
Ilikuwa ni penalty.
ya na penalty ile ilitokana na kuunawa mchezaji wa kuunawa, unaweza kusema kama alinawishwa hivi na akaunawa.
Yeah, that's a penalty. That's a penalty.
Unajua wakati beki wa Mbeya City anadondoka, mikono ni kama ilibaki nyuma, lakini kama ameiacha nyuma wakati Kibu Denis anapiga ile cross, hiyo ilikuwa ni dangerous cross, ilikuwa inaingia kwenye box, yani pale ingeweza kumkuta mshambuliaji kama labda ni Mugalu akaweza kufunga. Ina maana wewe umezuia cross, umezuia nafasi ya goli kwa Simba, kwa hiyo ilikuwa ni penalty, no doubt.
Unajua kibaya ni kwamba ule mpira Amini ule beki hakuzuia cross kwa mkono. Alianza kuzuia kwa sehemu nyingine ya mwili, isipokuwa ile mikono yake ambayo ilikuwa inafanya follow up nyuma imekomba mpira.
Okay, uwanja kuna namna ambayo mimi nahisi pengine uwanja haukuwa suitable sana kwa Simba.
Kesi ya viwanja sio exception Mkule. Hiyo ni kitu ambacho kinazungumzika day to day na watu wengi wameshacheza kwenye kile kiwanja. Me I want to believe kwamba Simba hawakuwa na siku nzuri, kwa sababu kuna nyakati ambazo kuna kichwa cha hatari kabisa ambacho alipiga Boko, Dida akafanya save. Kuna mipira mingine ulikuwa unaona ni kwamba tu inagoma kuingia kwa sababu inaokolewa kwenye 6 yard box pale. Kwa hiyo you just accept it kwamba Mbeya City walikuwa motivated zaidi.
Walikuwa okay.
Unajua Jobo, issue alizia kitu pale. Unajua kwenye pointi ambazo nilikuwa nazungumza, kocha Mganda Matias Lule amezungumza kipindi cha pili alibadilika, ni kweli. Anakwenda kwenye 442. Ina maana 442 akawa ameziba mianya yote ya wachezaji kucheza pembeni, na hakuna mfumo mzuri kwenye kujilinda kama 442, kwa sababu 442 unakuwa umejilinda katika ulalo na wima, tunasema horizontal na vertical. Sasa kitu ambacho kilitakiwa kufanyika kwa kocha Pablo, kwa sababu tayari Mbeya City wamekaa nyuma, unatakiwa kuanza kupiga diagonal pass. Yaani lazima utafute vyovyote kuweza kuwafyonza mabeki wa Mbeya City ambao wamekaa pembeni, uweze kupata nafasi ya pembeni na upige zile diagonal pass, zile pasi za kwenda pembeni. Na master wa kupiga hizo pasi ni Jonas Mkude hapa nchini. Yaani Mkude ni master, ni akipiga pasi imefika. Nilishangaa sana kwa jinsi ambavyo alitakiwa kuweza kuwafungua Mbeya City, anamtoa Jonas Mkude uwanjani. Ilikuwa inanishangaza sana. Kwa hiyo kocha Pablo na conclude kwamba alikuwa na siku mbaya, lakini pia hata goli ambalo amefungwa defensively, amekwenda kufanya high defensive line, akina Inonga na Onyango amesogea mbele
Kazini.
Walifanya vizuri, lakini Shomari aliua offside. Alichelewa kutoka. Na hamna kitu kinauma kama mabeki wakati mkisha push juu alafu beki wa pembeni kabisa kule yeye bado anamweka mshambuliaji onside. Ndio kitu ambacho kinakuja kukupa shida wewe beki wakati hata kwenye kuja kurecover. Nonga sio moja kati ya washambuliaji wenye kasi.
wa mabeki.
Lakini no, yani nazungumzia Paul Nonga mwenyewe as a striker.
Pono.
Sio miongoni mwa washambuliaji wenye kasi, lakini kapata nafasi ya kuweka out kuelekea kwenye eneo la goli kutokana na Shomari kumweka onside, na akatumia experience yake ili aweze kumguard Enoch Inonga kuwa nyuma yake, na ndicho ambacho kilifanya Enoch Inonga akajaribu mpaka dakika ya mwisho hata kufanya tackling ambayo at least Ijaribu kublock mpira, lakini by experience ya Paul Nonga ilifanikiwa na ndio maana aliweza kuweka mpira kimiani.
Lakini wapi? Mlinda mlango Deogratias Munishi alikuwa katika form.
Of course alikuwa kwenye form, lakini kuna dakika kipindi cha kwanza kuna tukio moja alifanya lilikuwa si tukio la goalkeeper ambaye mwenye uzoefu. Alitoka katika eneo ambalo tayari mabeki wake walikuwa katika sehemu nzuri.
Yes, niliona hiyo.
Nafikiri pale ilikuwa ni kosa, lakini baada ya hapo nikamwona taratibu anaanza kuimarika, amefanya save za kutosha. Nafikiri anatakiwa pia ajaribu kuondosha madhaifu kama haya, kwa sababu wakati mwingine ndio anakuwa akimfanya Deogratius Munishi Dida wakati mwingine akipata lawama kutokana na staili yake ya udakaji.
Ligi yetu.